Aliyedaiwa kuwa msukule aanza kupokea misaada kwa Wasamaria wema.
Robert, labda ukamwambia mtazamaji wetu unaitwa nani kwanza, jina lako kabisa?
Robert Laurent Wiza.
Robert, nini kimetokea mpaka imefikia hatua mama kusema kwamba anakuweka msukule?
Hamna, mimi hajawahi kunitamkia. Watu tu walikuwa wanaongea tu.
Na labda mama anakufungiaga ndani?
Akiondoka anafungaga mlango tu, sio kama anafunga na nani.
Sasa unawaambiaje watu ambao wanadai wewe ni msukule?
Hamna, sio msukule. Sio msukule.
Wiki kadhaa zilizopita, Agosti 18, 2021, katika eneo la Tegeta kwa Ndevu jijini Dar es Salaam, kulitokea tukio lisilo la kawaida ambapo mwanamke mmoja Augustina Laurent alidaiwa kuishi na kijana wa kizungu anayedaiwa kuwa ni msukule nyumbani kwake. Tukio hilo lilizua gumzo kubwa na kukusanya umati mkubwa wa watu, kila mmoja akiwa na shauku kubwa ya kutaka kujua ukweli hasa ni upi, mpaka vyombo vya dola vilipoingilia kati sakata hilo. Global TV Online ilikuwa mstari wa mbele kukujuza hatua kwa hatua kila kilichokuwa kinaendelea, ikiwa ni pamoja na kuzungumza na wahusika wote, na baadaye ikaja kubainika kwamba kijana huyo anayefahamika kwa jina la Robert hakuwa msukule kama ilivyodaiwa hapo awali, bali alikuwa na changamoto za afya ya akili. Maskini Robert. Ikaja pia kubainika kwamba mwanamke aliyekuwa anapewa tuhuma hizo nzito ambazo hazikuwa na ukweli wowote ni mama yake mzazi ambaye ndiye aliyemlea tangu siku alipozaliwa na ndiye aliyekuwa akihangaika naye katika mapito hayo magumu. Mambo mengi yakatokea hapo katikati, ikiwa ni pamoja na familia hiyo kuamua kuhama kutoka eneo walilokuwa wanaishi awali kwa sababu za kiusalama na kuhamia Tegeta Kibo ambako ndiko wanakoishi hadi sasa. Habari mpya ni kwamba baada ya habari hiyo na mwendelezo wake kurushwa kupitia Global TV Online, wanafunzi waliosoma na Robert katika shule ya msingi Hananasifu jijini Dar es Salaam na kuhitimu mwaka 1996 wameguswa na matatizo aliyonayo kijana huyo na kuamua kujichangisha kwa ajili ya kumsaidia. Michango yao ikafanikisha kununua kitanda kipya na godoro kwa ajili ya kumwezesha kijana huyo kuwa na sehemu nzuri kwa ajili ya malazi. Na hivi ndivyo ilivyokuwa baada ya Wasamaria wema hao kufikisha kitanda hicho mahali anapoishi Robert na mama yake mzazi.
Robert, unajisikiaje leo?
Nashukuru kuja kutembelea, nimekuta watu wazima, nashukuru. Kwa sijaona vijana wenzangu siku kibao.
Kweli.
Leo ndio nimewaona, nimeonana nao. Nashukuru.
Ambao umesoma nao.
Umejisikiaje lakini miaka mingapi sasa hujaonana na Robert?
Miaka 25.
Kwa hiyo siku yako itakuwaje ukiangalia kwamba leo unalala kwenye kitanda kizuri?
Hiki namwachia mama yule, yule ndo mguu wake sio mzima kidogo, ganzi inaweza kawa namsumbua.
Kwa hiyo namwachia mama.
Siongee bado vijana tunavumilia na ganzi tu za miguuni au vipi?
Haya. Kitu kingine Robert unachotaka kuzungumza?
Sina kingine ya kuzungumza.
Okay.
Saidi Milinga ni miongoni mwa vijana waliosoma na Robert katika shule ya msingi Hananasifu, na hapa anaeleza jinsi walivyoguswa na kutoa wito kwa jamii kwa ajili ya kumsaidia Robert na mama yake mzazi.
Okay. Mimi nafahamika kwa jina la Saidi Milinga. Nimesoma na Robert Wiza, huyu kijana ambaye watu wengi wanazungumzia habari kwamba yeye amewekwa msukule, lakini ukweli ni kwamba huyu kijana hajawekwa msukule. Sisi tumesoma naye primary, tumemaliza naye primary Hananasifu mwaka 96, na kusema ukweli Robert alikuwa ni kijana ambaye yuko sawa tu, kuwa na matatizo yoyote, wala hajawekwa msukule, yani hakuwa na haya mambo ya kunasema sijui msukule. Na huyu bibi ambaye anaonekana watu wanazungumzia kwamba ni bibi yake, huyu sio bibi yake, huyu ni mama yake mzazi. Unaona? Kwa hiyo hii dhana ya kwamba Robert amewekwa msukule, kwanza ningeomba jamii iondokane na hii dhana. Hicho ni kitu cha kwanza. Kuhusu Robert ilikuwaje akawa hivi? Haya ni maradhi tu, na amekutana na hiyo mitihani ya kidunia kama kijana mwenzetu. Kama tunavyofahamu, haya matatizo yapo, binadamu anaweza kukutwa na jambo lolote wakati wowote. Ndio Robert akakutikana na haya matatizo. Lakini kwa sasa Robert anaendelea na matibabu yake kama tunavyoona, ila tu swala la kimaisha inabidi kidogo huyu bibi au huyu mama hawezi kufanya mwenyewe. Kwa hiyo sisi kama wanafunzi wenzake wananasifu tuliomaliza naye, tulipoona hizi taarifa kwenye mitandao, watu wakidai kwamba kuna bibi sijui anamweka mwanae msukule, tulishtuka. Sababu baadaye katika kumwangalia katika mitandao tukasema huyu si Robert. Na bahati nzuri tulipomuona tulianza kumfuatilia Robert. Tulipomfuatilia Robert kwa kweli tukaja tukampata anapokaa. Na tulipofuatilia hizi habari tukaja tukagundua kwamba si kweli. Na kama mnavyofahamu, hivi msukule, mtu akiweka msukule, tumekuja hadi hapa nyumbani kwao na tumepokelewa vizuri tu. Angekuwa ni msukule, sidhani kama kwanza hata kama tungemuona. Kwa hiyo hii dhana ningeomba jamii kwanza itoke. Na baada ya kufanikiwa kumpata Robert, tulichojitahidi ni kwamba tumeweza kumsaidia vitu mbalimbali. Tumeweza kumsaidia masuala ya malazi kwanza, amepata sehemu nzuri ya kulala, kuishi, na vile vile tumemsaidia masuala ya kitanda na vitu vingi tu. Na bado tutajitahidi kama sisi wanafunzi wenzetu tuendelee kumsaidia, maana sio kwamba tunaishia hapa. Cha msingi ni kwamba tungeomba hata na jamii nyingine ijitokeze kama itaweza na wenyewe waweze kumsaidia Robert, kwa sababu ana matatizo mbalimbali kama hivyo tunavyoona afya yake na maradhi yaliyomkuta, na mama ni mtu mzima na ndugu zake ndo kama hivyo uwezo wao kama tunaona waliozaliwa. Na kwa hiyo tunajitahidi, tungependekeza hili swala kama litamgusa mtu yoyote basi naye aweze kumsaidia Robert. Na kingine sio kwamba tutaishia hapa, tutazidi kumsaidia Robert kama sisi wanafunzi wenzake wanasifu na watu wengine ijitokeze kama itaweza na wenyewe waweze kumsaidia Robert, kwa sababu ana matatizo mbalimbali kama hivi tunavyoona afya yake na maradhi yaliyomkuta, na mama ni mtu mzima na ndugu zake ndo kama hivyo uwezo wao kama tunaona waliozaliwa. Na kwa hiyo tunajitahidi, tungependekeza hili swala kama litamgusa mtu yoyote basi naye aweze kumsaidia Robert. Na kingine sio kwamba tutaishia hapa, tutazidi kumsaidia Robert kama sisi wanafunzi wenzake wanasifu na watu wengine, na tungependa zaidi kwamba Robert naye arudi katika maisha yake kawaida, naye aweze kuwa kijana ambaye anaweza kujitambua kama hivi samaki saizi anajitambua, lakini ndio hilo bado magonjwa yanamsumbua sumbua. Kwa wakati mwingine mnavyomuona kama hayupo sawa, lakini hiyo sio kwa sababu ya hayo mambo tunayosema ni msukule, si kweli. Ni kwa sababu tu alipata maradhi ya kiubinadamu. Kwa hiyo ningeomba sana jamii itoke kwenye hizo zana potofu. Naona. Kwa hiyo sina mengi zaidi ya hapo, zaidi ya kuwaomba msaada wanafunzi, jamaa, ndugu, jamii tofauti tofauti kwa ajili ya kumwezesha Robert.
Tabasamu linaanza kurudi kwenye uso wa Robert. Kama umeguswa na mkasa huu, unaweza kuchangia chochote kwa kuwasiliana na mama mzazi wa Robert, Augustina Laurent, kwa namba za simu 0672 83 51 06, 0672 83 51 06. Taarifa hii imeandaliwa na Azizi Hashim kwa kushirikiana na Imelda Mtema. Imesomwa nami Felista Masai. Endelea kuifuatilia Global TV Online katika mitandao ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.